Akizungumza katika ziara ya usafi wa mazingira, balozi wa uhamasishaji wa mazingira ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava Bernard Paulo maarufu Ben Pol amesema hatua hiyo ni kuhamasisha jamii kutambua umuhimu katika nyanja ya ukuaji wa uchumi kupitia sekta ya kilimo na bahari.
Kiukweli kikubwa nachoweza kusema, kwanza ni lazima elimu itolewe kwa wingi sana, na tuendelee sisi ambao tunapata kidogo nafasi kama hivi ya kuja kujifunza, tuendelee kuishia hiyo elimu kwa wengine, kwa sababu utamaduni kama huu wa from farm to table ni mradi, lakini vile vile ni promotion ya uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo elimu inaendelea kusambaa na uchumi unaendelea kukua. Kwa hivyo ni kitu kizuri, na vile vile pia nimeelekezwa njia salama za kilimo ambazo ni rafiki na mazingira. Kwa hivyo hizo zote ni nyanja ambazo zinaweza kukuza uchumi pasipo kuharibu mazingira, kwa sababu sisi tutakuja, tutapita, vitakuja vizazi vyetu. Hatuwezi kutumia kila kitu vibaya, resources zote tukazitumia vibaya, mwisho siku vizazi vinavyokuja vikaja kuanza kusafa. Kwa hiyo lazima sisi tuwe mabalozi wa kuhamasisha.
Paul amesema suala la uharibifu wa mazingira linachangiwa na ukataji wa miti usiozingatia upandaji, hali inayosababisha nchi kupoteza uhalisia wake na hivyo kusababisha mazingira ya viumbe hai kuwa katika hali ya hatarishi.
Kweli uharibifu wa mazingira uko katika kiwango cha juu sana. Yaani spidi yetu sisi wahamasishaji na ambao tunachukua hatua za uhifadhi wa mazingira ni ndogo ukilinganisha na wanaoharibu. Kweli kabisa kitakwimu tuko nyuma, kitakwimu tuko nyuma. Yaani sio tu Tanzania, ni dunia nzima. Kwa sababu ukiangalia idadi ya miti inayokatwa kwa mwaka inatisha. Idadi ya viumbe hai vya majini vinavyopotea ni asilimia kubwa sana. Ukichukua mamalia wale wa reptilian, yani jamii ya mijusi, ukichukua jamii ya vyura, jamii ya mamalia ambao ndio sisi tuna viumbe ambao wananyonyesha, idadi ya hivyo viumbe vyote kwa ujumla wake inapungua, kadri miaka inavyoenda inazidi kupungua tofauti na inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua. Ukisikia vyanzo vya maji vinazidi kuharibika, bahari, maplastiki yanatupwa na nini. Kwa hiyo ki numbers tuko nyuma sana, lazima tuchangamke mwendo kidogo.
Suala la umoja katika kutunza mazingira ambayo yatakuwa chachu ya ukuaji wa uchumi kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo za bahari na misitu katika kujiingizia kipato. Fatma Abdallah, ZCTV Habari.